Anawazawadia viumbe vyake ambavyo yeye mwenyewe ndo ameviumba. Kwa kuwa ni zawadi, hapewi yoyote, kwa sababu zawadi hii inakuja ifacilitate baadhi ya mambo. Hapewi yoyote. Kwenye sura 41 aya ya 35 Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba unyeti na thamani ya zawadi hii, Allah anasema hawezi kupewa yoyote. Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Zawadi hii wanapewa, moja ya watu wanaopewa, watu ambao wanasubira. Wama yulaqaha illa dhu hadhil adhim. Lakini pili anasema wanaopewa zawadi hii ni watu wenye bahati kubwa. Kwa hiyo uchamungu sio jambo ambao guaranteed human being anaweza akapewa tu ama akalipata tu from nowhere. Lazima mwanadamu afanye effort ya kiwango cha juu kabisa. Effort ya kwanza ni mwanadamu kuwa na subira. Subira anayoionyesha kwa kutokula, inatakiwa subira hii ihame iende kwenye subira ya kutenda baada ya kufunga. Historia ni mwalimu mzuri sana. Saumu ya Ramadhani hatujaanza sisi. Saumu ya Ramadhani alianza kuasisi katika mfumo huu tuliokuwa nao ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mtume ilikuja kama zawadi vile vile. Zawadi hii ilikuja kwa mtume baada ya mtume ku take ile social responsibility kikweli. Allah akamletea zawadi hii ya Ramadhani ndani ya mwaka wa pili baada ya hijra. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wako kwenye Ramadhani ya 17. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kumeasure namna walivyokuwa na subira na namna wanavyobeba zile social responsibility katika jamii yao. Allah akawaambia wakapigane vita. For the first time, Mtume sallam ana maswahaba wachache, hawako vizuri kimaandalizi ya kivita, hawana silaha bora, lakini si wazoefu kwenye kupigana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali hii, siku ya kwanza, ya pili, Ramadhani ya 17, wanaambiwa sasa, kwa kuonyesha nyinyi kweli mnatambua value ya hili, nendeni mkapambane na maadui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka waonyeshe ule wema wao wa juu kabisa. Wanaenda kutoa vile walivyokuwa navyo. Kikubwa kabisa kwa mwanadamu chenye thamani kubwa ni ule uhai wake. Mwanadamu wanaambiwa kapigane, maana kwenye kupigana kuna kufa ama kutoka salama. Allah anasema lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema ule wa ucha Mungu mpaka kwanza mtoe vile mnavyovipenda. Mimi na wewe nini tunakipenda? Hilo linabaki kila mmoja ni la kwake. Tangu Ramadhani mosi mpaka Ramadhani hii ya 16, vingapi vizuri tunavyovipenda tumevitoa? Moja ya tatizo kubwa la binadamu, moja ya tatizo kubwa, mwanadamu analo tatizo la kujidhania. Na tatizo hili Allah kwenye Qur'ani amelieleza, hataki lijirudie kwenye miezi kama hii mitukufu ya Ramadhani na mingine. Mwanadamu huwa anajidhania kwamba ucha Mungu ni something easy. Of course it is easy, but it is difficult. Dhana ya kujidhania Allah aliikemea kwenye Qur'ani. Wako watu walijidhania wao ni waumini, kama ambavyo sisi tunajidhania ni tushafuzu ucha Mungu tayari. Jitihada zinashuka, kama ile idadi ya msikiti inapungua, tayari mtu kashachukua kapu lake la ucha Mungu, sasa anatamba mtaani.
Kwenye Qur'ani wako watu walijidhania kwamba wao ni waumini. Allah anazungumza kwenye Qur'ani surati Bakara, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, walijidhania kwamba wao ni waumini, kama ambavyo baadhi yetu tunajidhania tayari wacha Mungu. Wakajidhania kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu na wameamini siku ya mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka ribiti kutufundisha, wama hum bimu'minin, hao sio. Kinachofanyika nini? Yukhadi'una Allah, wanataka kudanganya community ya watu. Allah anasema wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun. Kwa hiyo sisi ikija Ramadhani kama hii, moja ya jambo ambalo tunatakiwa tusilikosee ni kutojidhania, isipokuwa kuongeza jitihada. Kila unapofanya jitihada ongeza zaidi, ili dhana hii isiye kakupitikia. Sasa linakuja lengo halisi la saumu ya Ramadhani. Lengo halisi la saumu ya Ramadhani ni kumbadili mwanadamu, kubadili project ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iweze kuonekana katika jamii. Kumbadili mwanadamu kitabia. Na mwanadamu ili abadilike kitabia, jambo la kwanza, nitataja mambo matatu kwa sababu ya muda. La kwanza kabisa, lazima mwanadamu awe conscious, awe hadhiri. La kwanza kubwa kabisa, swala la kuwa conscious limewagawa wanadamu katika sura kubwa mbili. Wako wanadamu wako material conscious na wako wanadamu wako God conscious. Allah anaileta saumu ya Ramadhani, anataka kufundisha ama kukumbusha ile God consciousness iwe ni jambo la msingi sana. Tunaoishi sisi wengi, mara nyingi tunafanya mambo mengi, we are not conscious. Ngoja nitoe mfano mdogo ili unielewe ninachokusudia. Unaweza ukawa unakula chakula, kula tonge la kwanza, kula tonge la pili, linaenda na huku unazungumza na mtu na huku unafanya hiki, unakula, ukatafuna jiwe. Ukitafuna tu jino lenyewe haliendelei, linamtuma chambo wake ulimi, ulimi ndio chambo anaenda. Dakika chache ulimi huyu huyu alishang'atwa na meno yale yale, anaenda haraka, anaenda kusaidia jiwe, analiweka pembeni, jino linakuja linajaribu kutafuna tena kwa mara ya pili. Hapa sasa sawa. Baada ya tonge lile, tonge litakalofuata ndio mwanadamu anaanza kuwa conscious, kumbe nakula na tonge hili lisije likawa na jiwe tena. Anatafuna kwa tahadhari, na ulimi unajaribu kupekua pekua, hamna jingine. Unaweza kuwa unapita unashuka hapo, unapanda ngazi, siku utakayoteleza ndio utaanza kuwa conscious unapopanda ngazi. Unaangalia hapa niko ngazi ya kwanza hii, unaiangalia unapoipanda na kuishuka. Moja ya funzo kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutukumbusha ile self consciousness. Consciousness hii Allah anataka sio tu kwenye vyakula, kwamba sasa maji hayapiti mdomoni sije nikafungua. Allah anataka consciousness hii ihamie kwenye akili. Na kiwango cha juu cha consciousness hii ni kuwa na mahusiano bora na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funzo la pili ni consistency. Allah amekuja kutufundisha swala zima la kuwa na consistency katika yale tunayoyafanya.